Kati ya watu wa Central kwa leader zao, hiyo kitu ni ngumu, but mimi kinaweza sema about Kindiki na Gachagua na wengine, hiyo ni kitu Ruto ndiye ameleta. Ruto ameshajua Gachagua ni strong na Gachagua ako na stand. Ruto anataka aje? Bwana, kujeni uongee. Mtu anataka kuongea, kuja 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 ongee.
Ongea Songa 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 ongea. Songa Songa ongea.
Ndio hii. Nafasi ndio hii.
Wacha kusumbua Songa Songa bwana. Unaongea mingi. Siku hizi unaongea na anaongea.
Kuja ongee baba.
Songa ongea.
Proceed, proceed.
Nasema hivi,
Order, order.
Songa mwambie amefunikiwa chakula huko na mama.
Gen Z nini huyu? Nasema hivi, sababu gani nasema hivyo? Gachagua, ukiangalia Gachagua akuna msimamo. Ruto anataka wakiuza kama airport, Ruto anataka mtu anapeleka na maji. Kama for example, wakiuza kama ni 40 billion, anataka mtu anapea 10 na 30 anachukua. Lakini Gachagua akiuza 40, Gachagua atachukua mbao, Ruto pia achukue mbao. Hiyo ni reason why anataka Kindiki. Na hata kama unataka kujua, Ruto atakagi mtu anasema no. Anataka watu wanapeleka tu na maji. Na maji kila saa. Hiyo ni reason why anataka Kindiki. Na hii pesa walitoka naye China hii. Hii pesa walitoka naye China. Ama hii pesa kama walisauza airport, ndio hii pesa inaingia Central. Na Ruto ameshajua, umejua Wajaluo wanasema tuko kwa serikali na majority wamekataa. Hatuko kwa hii serikali, tuko kwa hii serikali. Ruto ameshaona kuconvince Jaluo ni ngumu. Kuconvince Jaluo ni ngumu. Sasa anarudi Central indirect kwa Kindiki. Anataka tu unaona wale wa MPs 48 Ruto amechukua, anataka kumaliza project zote za Uhuru.
Jana walikuleta
Wakisha kuja hapo ndiye atakuja seme nani alitengeneza hizi vitu, watu wa Central watamwambia. Nataka kumwambia wa Kenya, wewe unaniangalia hapa, kama Ruto hii ni tamu yake ya kwanza na kila mtu analia, ile tamu yake ya pili atachinja kila mtu, hata wao watu. Ruto ni kama kijana mzuri sana, eh? Kitu anafanyia ni watu wa Mount Kenya. Ni kijana ako na kila kitu, ako na gari na umeoa, uko na wasichana wangapi? Wawili. Ya kwanza ameshapea mimba, amekataa kuchukua responsibility. Tena ya pili anataka, wewe utakubali? Gachagua amefukuza, tena anataka Kindiki. Watu wa Central kwani walaniwa?
Eh.
Ruto anakaa kama Kinjekitile Ngwale, ule kijana ule medicine man in TZ.
Eh, hawa.
Anadanganya vile ule Kinjekitile Ngwale alidanganya watu during Maji Maji time. Waende River Rufiji watu wachukue nini maji na unga, alafu ita protect risasi wapi? Hiyo ndiye kitu Ruto amefanyia watu wa Central. Saa hii hakuna mambo ya ukabila. Tuende 2027 tukijua ule mtu atasimama na Ruto aende home. Na kama watu wa Central watakubali hii, wataumia. Na sisi wote tutaumia. Nikikuja kwa ya babu alafu niende tu. Nasikia kuna mtu anasema Lai, Lai, Lai. Bwana Lai alikuwa nani? Huyu Salai huyo. Huyo anatoka wapi? Na saa ngapi anaongea na babu? Bwana bloga, wewe kuja upige siasa hapa Jacaranda. Anaitwa yeye ni blogger. Wewe kama umeshindwa, baba akienda, wewe pia unaenda. Na baba amesenda yu. Chama imeachwa Anyang' Nyong'o. Anyang' Nyong'o hataki watu kama huyo Lai. Huyu Salai kwanza. Ati anasema ati babu ndiye contractor na babu ndiye kampuni. Gachagua alisema Kenya ni kampuni.
Eh, hawa.
Gachagua ndiye alisema. Mbona kumwambia Gachagua? Nataka kumwambia ukiona mwenzako kijana mwenzako anakuja juu, acha kukubali kuja pole pole ba. Utakimbia, utasahau hata mahali unatumia hati Sakaja ndiye anakutuma ama ni nani? Sakaja kama anakutuma na hii pesa anasanya shilingi tano tano ya lunch, anapeleka wapi?
Wa impeach Gachagua kwa nani?
Eh? Anapeleka wapi? Na yeye anaongea kama nani kwa babu? Kama unatuma na wale wa ODM wachache tunajua hao watu. Wewe bwana koma bwana. Koma vile ulikoma matiti za mama yako.
Eh, hawa. Yani mimi
Si mchezo. Achana na babu vile matako zimeachana bwana.
Eh, hawa.
Bado mwambia Lai, achana na babu vile matako zimeachana.
Eh, hawa.
Usiku pole pole. Pole pole. Achana maneno mingi. Mosi muone.
Pige, pige.
Muone muone muone.
Pige.
Muone tu muone. Nataka kumwambia babu.
Kofi moja.
Watu kama Lai utumwachie. Acha tuna Lai bwana.
Acha na mtu caretaker, unambona unaongea na caretaker? Alai wewe kama unataka ujue kitu hujawahi ona. Wewe gusa babu. Babu usiongee na Lai. Atakimbia mpaka kama huyu president wa Uganda ninatambua babu. What about you? Wewe ni nani? Unakuja Nairobi unasema babu nani? Babu ya matako yako. Babu ya matako yako, wewe pia ndio utengeneza kampuni yako, uende uandike watu, sawa?
Pige kofi.